Mlango wa 3. Nitaenda kwa haraka. Ufunuo wa Yohana ni mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8. Ninaenda kuhubiri Injili kuhusu Bwana Mungu ana ufunguo zote. Hiyo ndiyo Injili ya leo. Naenda kusoma Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8. Na kwa makanisa wa kanisa liliko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe hufungua wala hapana afungaye, naye akifunga wala afungaye. Mungu abariki neno lake. Hapo ni mwisho wa Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ananenea hapa kuhusu ufunguo. Mungu ama Bwana Mungu anapunguza kila aina. Ni wewe umwamini Mungu anapunguo. Na wazungu wanasema Mungu ana master key. Ufunguo unaitwa master key, unafungua kila kitu. Kwa hivyo Bwana Yesu ama Bwana Mungu, hiyo Bwana Mungu inamaanisha Bwana ni Bwana wa mabwana. Mungu ni Mungu wa miungu, anaweza mambo yote. Kwa hivyo anasema yeye ana ufunguo, na akifungua hakuna mtu anaweza kufunga, na akifunga hakuna mtu anaweza kufungua. Kwa hivyo yeye ni mwanzo na mwisho. Na wale mtaamini Mungu mtafunguliwa milango ya kila aina. Ni kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wa kufungua milango ya kila aina. Mungu wetu ana uwezo wa kufungua madirisha ya kila aina. Kwa hivyo Mungu ni mwenye nguvu zote, ana uwezo mkubwa. Ukisoma Isaya mlango wa 45 mstari wa 2 mpaka wa 3. Haya ndio Mungu aliongea na nabii Koresi, mpako mafuta wa Mungu, akamwambia nikifungua nitafungua milango na mlango hautafungwa tena. Na akasema mimi Mungu, vile unaona nina hazina ziko gizani. Kuna mambo imepishwa mahali pasiri. Akamwambia kuna hazina zimewekwa mahali pasiri na kuna mali imewekwa gizani. Kwa hivyo nitakupatia, na waambie wana wa Israeli ukweli, nitawapatia mali iko mahali pasiri, mahali pamepishwa. Na ninataka nisome hiyo Isaya uone vile maandiko inatuambia. Isaya baada ya 45, nataka tusome pale uone mstari wa 2 na wa 3. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo baruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Namba 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofishwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi Nimekuita kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa hivyo nataka nikueleze, milango yote ana uwezo wa kukatakata, ana uwezo wa kuvunja vunja vipande, ana uwezo wa kukatakata milango ya vyuma. Huyu ni Mungu, ana uwezo. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofishwa mahali pasiri. Huyu ni Mungu. Kwa hivyo tukimwamini Mungu kwa hii kanisa, yale tunatamani na yale tunaona, kuna mahali pamepishwa. Ana funguo za gizani, anaweza kufungua. Anaelewa chochote kimepishwa mahali pasiri, anaweza kukupatia. Kwa hivyo Mungu wetu ana funguo za kila aina. Piga Yesu makofi. Na ukiendelea kusoma, kuna mambo matatu naenda kunena. Mungu akatumia nabii Musa akafungua mwamba, akanena na mwamba, akaupika mwamba na ukatoa maji. Kwa hivyo Mungu ana ufunguo hata kufungua mwamba. Akafungua mwamba, watu wakakunywa maji pakawa kama mto. Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka 16, utaandika mstari wa 4, akawaambia wana wa Israeli, mimi Mungu nitawanyeshea mikate kutoka mbinguni. Akafungua mbingu ile tumeona, akafungua mbingu, mikate ikaanza kuanguka kutoka mbinguni. Watu wakala Waisraeli mikate kutoka mbinguni wakiwa jangwani. Mungu akawalisha na mikate. Mungu akafungua bahari, bahari ikalete kware kutoka baharini. Hiyo utasoma Hesabu mlango wa 11 mstari wa 31. Mungu akapumisha yaani upepo, bahari ikatoa kware zikaanguka katika kule tendi zao ama katika mahema yao. Ilikuwa hiyo kware zinaanguka jioni, wakala na wakashiba kulingana na kila mtu kwa tumbo lake, kwa sababu vile tuko hapa kila mtu ana tumbo tofauti. Kwa hivyo huwezi kukula kama mimi. Kila mmoja akaambiwa kula kulingana na vile matumbo yenu inaonekana na kupitia kwa mdomo. Kwa hivyo Mungu akafungua mbingu ikalete mikate, akafungua bahari ikalete kware. Huyu ndio Mungu mwenye nguvu. Pigia Mungu wetu makofi. Mungu wetu ana authority mkubwa. Akafungua bahari. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 16, pale 16 Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako. Akanyosha fimbo, bahari ikabunguka, wakapitia katikati ya bahari kwa nchi kavu, wakavuka kwa uwezo wa Bwana. Kwa hivyo ninakuletea habari nikikwambia Mungu ana ufunguo wa kila aina. Akafungua bahari, Israeli wakapita katikati. Haleluya! Huyu ndio Mungu mwenye uwezo. Wakati wa Joshua tunaona Mungu, ukisoma kitabu cha Joshua mlango wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 7, Mungu akanena na nabii Joshua akamwambia, enda waambie makuhani watangulie mbele, makuhani watangulie mbele na ile sanduku ya agano, na wakati watapiga upuoni, wakipiga upuoni makuhani, hiyo Jordani itasimama juu na chini na mtapita katikati. Mungu akasimamisha Jordani pakawa njia. Kwa hivyo Mungu ana ufunguo wa kila aina, akasimamisha Jordani, basi wakapita katikati. Mwaka huu wale mtaenda pamoja na Mungu, mtavukishwa Jordani. Jordani ni kuvuka na kupokea baraka zako mahali watu hawawezi kuweza. Wale walifuata Israeli Hiyo ni Joshua mlango ule wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu akanena na Joshua nabii wake akamwambia, ambia askari wote wa vita wazunguke siku ya kwanza, wazunguke siku moja, na siku 7 wazunguke siku 7, na siku ya 7 wazunguke mara 7, na ukuta utaanguka. Ukuta ukaanguka pale pale, na mlango ukafunguka. Master key ikafanya kazi. Pigia Yesu makofi. Huyu ndio Mungu mwenye nguvu. Ukimwamini ana funguo za kila aina. Mwambie jirani, Mungu ana funguo. Mungu wa miungu ana funguo za kila aina. Ukimwamini ile milango ilifungwa, atakufungulia na utapata kuingia, upone mali, upone baraka zako, hata ikiwa ni tumbo ya mwanamke itafunguliwa, ifunguliwe katika jina la Yesu. Apate mwana wa urithi, apate msichana mbegu ya kuolewa. Huyu ndio Mungu. Mungu ana uwezo, dhahabu na fedha ni mali yake. Ukisoma Hagai mlango wa 2 mstari wa 8 anasema dhahabu na fedha ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo hata dhahabu na fedha ni mali ya Mungu. Ukimwamini atakupatia fedha. Fedha zote ni mali yake, atakupatia. Atakupatia watoto, atakupatia ng'ombe, atakupatia kondoo, atakupatia mke, atakupatia bwana. Ana funguo za kila aina. Piga Yesu makofi ya ushindi. Simama tumalize ibada. Huyu ndio Mungu mwenye uwezo wote, anaweza mambo yote. Simama tu na uinue mikono mbele za Bwana. Baba ninasongea, Baba ninasongea chini ya miguu yako. Baba ninasongea, Baba ninasongea, Baba ninasongea chini ya miguu yako. Baba ninasongea, Baba ninasongea. Chini ya miguu yako, chini ya miguu yako. Baba ninakuabudu, Baba ninakuabudu. Chini ya miguu Kanisa lako ndio hii, wamesongea mbele zako, umewavukisha mwaka, wana mahitaji, kutana na mahitaji yao Bwana wa mabwana, wafanikishe, neema ikapite kwao, njia zao zikafunguke, milango ikafunguke katika jina la Yesu. Wewe una funguo, ufunguo wa kila aina, wafungulie kwa neema yako na kwa rehema zako. Pokeeni baraka zenu, pokeeni ufunguo wa maisha, pokeeni watoto wa urithi na kufunuka na wingu wa Mungu. Hakuna adui yoyote atakuona na kuvisha ndani ya pango la Mungu. Tembea na mwavuli wa Bwana. Naomba ulinzi, naomba neema, naomba kibali, njia na milango ikafunguke. Wewe unao ufunguo wote, unaweza wafungulie. Kila mmoja ana mahitaji, kila mmoja ana jambo jipya. Watendee wateule wako wanakuhitaji. Pokeeni maisha mapya, pokeeni neema, pokea baraka zako, pokea pesa zako, pokea mtoto wa urithi, pokea kazi mpya, pokea biashara kubwa, pokea kazi, pokea neema, pokea gari yako, pokea ufunguo wa maisha, pokea baraka, pokea amani kwa nyumba yako. Pokea, pokea, pokea neema, pokea amani, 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 upendo, upendo kwa nyumba, ukashindi mipango ya ibilisi naipangua, na kamata mkuu wa anga, mkuu wa nchi kavu, mkuu wa baharini, na kamata nguvu zote za mapepo, na kamata, na kata, na punja, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Nchi yetu ikawa na amani, amani Kenya, amani Kenya, rais wetu amani, makamu wa rais amani, pembe zote za Kenya, county post 7, magavanas wote, masenators, mawaziri, mambunge wote, naombea watumishi kwa wote, ukawalinde, ukaongoze, ukawafunike na wingu wako. Wanatulinda Baba, na wewe ukawalinde, na neema ikapite kwa kila mmoja. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Piga Yesu makofi ya ushindi.